Karibu tena na tena mwana Azam FC kwenye kipindi chako maalum kwa ajili ya kukupasha habari na mambo muhimu yanayoendelea ndani ya klabu yako pendwa kabisa ya Azam FC. Tulionao leo hii Azam FC kucheza mechi mbili za kirafiki wiki hii dhidi ya JKU ya Zanzibar na kisha dhidi ya Kainores Gor Mahia. Draw ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam FC uso kwa uso na Mtibwa Sugar kwenye robo fainali.
Mtibwa Sugar. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 94. Mtibwa Sugar atasafiri kutoka Manungu kuwafuata Azam katika mchezo namba 94.
Tunakuletea mfululizo wa mahojiano na watu muhimu kwenye timu, lakini huwa hawaonekani sana. Leo tunaanza na mtunza vifaa msaidizi wa Azam FC, Hamis Jumapili, akiwa katika majukumu yake.
Kwa mfano kama mazoezi ni saa 10, masaa 2 kabla mimi huwa nakuja uwanjani na chukua vifaa vyangu vyote vya mazoezi na viweka pale.
Katika kuhakikisha klabu ya Azam FC inaongeza wingi wa mashabiki, meneja wa masoko wa klabu ya Azam FC Tunga Ali amefungua matawi mawili mkoani Mbeya. Yapata hayo na mengine mengi, twende sambamba. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia maandalizi ya robo fainali ya Azam FC. Kikosi cha Azam FC kiko kwenye maandalizi makali kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports mapema April. Katika kuhakikisha timu inakuwa imara, kutakuwa na mechi mbili za kirafiki ndani na nje ya nchi. Kwanza itakuwa ni Jumatano ya Machi 22 dimbani Azam Complex, ambapo Azam FC itawakaribisha JKU kutokea Zanzibar saa 1 kamili usiku. Baada ya mchezo huu, timu itasafiri kuelekea Nairobi, Kenya kuwakabili Gor Mahia Machi 26 saa 9 alasiri kwenye dimba la kihistoria la Nyayo.
Nadhani itakuwa mechi nzuri sana kwetu. Tunaenda Nairobi kucheza na Gor Mahia. Gor Mahia ni timu kubwa, kwa hiyo ni nzuri kwa sababu kwenye mashindano ya Afrika tulitoka. Kwa hiyo kujipima na timu kama hizi, kuangalia level yetu iko wapi ni muhimu sana kila mara kwa tunajikumbushia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kimejitokea na tunashukuru kwa hiyo opportunity kuipata.
Timu imekuwa na mwenendo sio mzuri sana hivi karibuni, hasa ukizingatia baada ya kupoteza mchezo uliopita na kutoka kwenye nafasi ya tatu ambayo ilikuwa imekaa muda mrefu kwenda kwenye nafasi ya nne. Mkakati wa kuhakikisha kwamba timu inarudi kwenye nafasi ya tatu, hasa kwa kile ambacho kitapatikana kwenye mechi hii ya Gor Mahia.
It's not good enough kwa timu kama Azam, of course. Lazima tumejiangalia sisi wenyewe kujaribu kuweza kuanalyze kwa nini vitu kama hivi vinajitokea mara kwa mara. Tumekaa tumeongea na wachezaji, lazima tuweze kubadilisha mwenendo huu wa kutofanya vifanya vizuri. Maana sasa hivi inakuwa kama imeingia kama kisaikolojia, automatic tunavyoenda nje tunakuwa tunaanza kudoubt. Muhimu sasa hivi ni kufight. Mchezaji aliyopata namba apambane kwa namba yake, aweze kuonyesha, na mwisho wa siku ni nzuri kwa yeye binafsi na vile vile kwa club. Kila mtu tujitafakari kama sisi also benchi la ufundi tunajiangalia kila siku, tunajiuliza maswali kama kweli tulifanya sawa au tulikosea wapi, na wachezaji nao vile vile waweze kujianalyze wenyewe. Kwa hiyo tumeongea sana na mimi naamini tutapoenda kucheza mechi ya Gor Mahia tutapata kitu na tutarudi, tutakutana na Mtibwa na inabidi ni juu yetu sasa tuonyeshe. Tunaweza tukaongea mpaka kesho hapa, lakini it's very important now we have to tuweze kuegeuza yale maneno kwa vitendo.
Huu utakuwa mchezo wa tatu baina ya Azam FC na Gor Mahia. Mchezo wa kwanza ulifanyika mwaka 2015 na ulikuwa ni mchezo wa fainali ya kombe la Kagame kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Azam FC ikiibuka na ushindi wa goli 2-0 kwa mabao mujarab ya John Raphael Bocco na Kipre Cheche.
Mchezo wa pili ulikuwa nusu fainali ya kombe la Kagame mwaka 2018 pale pale kwa Mkapa, na Azam FC ikashinda tena mabao 2-0 kwa mabao ya Ditram Nchimbi na Bruce Kangwa.
Kimwaga jaribu shuti lile, goli! Wakati wale wakishangaa shangaa kama refa atatoa penalti. Kangwa ameingia nao ndani, Bruce Kangwa.
Pia hii itakuwa mara ya pili kwa Azam FC kufanya ziara nchini Kenya. Mara ya kwanza ilikuwa ni Januari 2013 ambapo ilicheza mechi tatu za kirafiki. Kwanza ilikuwa dhidi ya AFC Leopards na Azam FC ikapoteza kwa mabao 2-1. Kipigo hiki kilikuwa cha bahati mbaya sana, kwani Azam FC ilipoteza penalti mbili ambazo kama zingefungwa basi Azam FC tungeshinda bao 3-2. Mchezo wa pili ulikuwa dhidi ya Sofapaka na Azam FC kushinda bao 1-0, bao la Gaudens Mwaikimba. Mchezo wa tatu na wa mwisho ulikuwa dhidi ya KCB na kwa mara nyingine Azam FC ikashinda bao 1-0 kwa bao la Ibrahim Mwaipopo. Baada ya ziara ya mwaka huu, Azam FC itarejea nyumbani kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya ASFC. Wiki iliyopita ilifanyika draw ya robo fainali na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwenye draw hiyo, Azam FC imepangwa kukutana na Mtibwa Sugar, na kama itapita basi itakutana na mshindi kati ya Ihefu ama Simba Sports Club. Na hivi ndivyo draw ilivyokuwa.
Fuata mchezo namba 94,
Azam FC Football Club.
Azam Football Club wakitoka katika hatua iliyopita kuwaondosha Mapinduzi, timu kutoka Mwanza, watakuwa nyumbani kumkaribisha nani? Saidi Maulidi anatutajia timu ambayo itakabiliana na Azam katika hatua hiyo. Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar. Kwa hiyo huo ni mchezo namba 94. Mtibwa Sugar atasafiri kutoka Manungu kuwafuata Azam katika mchezo namba 94.
Kuanzia wiki hii tunakuletea mahojiano maalum na watu muhimu ndani ya timu yetu ambao hawaonekani mara kwa mara. Leo tunaanza na mtunza vifaa msaidizi Hamis Jumapili.
Kwa jina naitwa Saleh Jumapili, ni kit manager wa Azam FC. Mimi mwanzo nimeingia kwenye klabu hii mwaka 2012, nilikuwa ni kondakta wa basi la Azam FC. Tulikuwa tunawachukua wachezaji kutoka Magomeni, tunawachukua wengine Kijichi, tunakuja nao hapa Chamazi, wanafanya mazoezi. Baada ya hapo wakishashuka, mimi kazi yangu ilikuwa ni kusafisha basi. Basi tulikuwa tunaenda hivyo hivyo na mikoani ikawa hivyo hivyo. Baadaye nakumbuka mwaka 2013 tulikuwa tuko Arusha. Baadaye Kariongala akaniita kwamba, akasema kwamba bwana, wewe kutokana na juhudi yako ya kazi tunavyokuona, tunahitaji uwe unamsaidia Jose katika nafasi ya kit manager, kwamba mwe wawili, kwa sababu kipindi hicho Jose alikuwa yuko peke yake. Kwa hiyo Kari tunamwambia, akatambia bwana, sasa hivi baada ya mechi hii tutaenda kuongea na mzungu, tutaongea naye kwamba wewe utakuwa ni msaidizi wa Joseph Nzawila ambaye ndio kit manager mkuu, ambaye mimi sasa hivi ndio msaidizi wake. Baada ya hapo Kari akaniita akaniambia, bwana, nishaongea na kocha wangu ambaye alikuwa ni Stuart Hall kwamba kwa sasa hivi kuanzia msimu huu hapa 2013 2014 kwamba utakuwa kit manager msaidizi wa Joseph Nzawila. Basi kuanzia hapo mimi ndio nikapata nafasi ya kuingia kwenye timu ya Azam FC. Hali kwa kweli nilipata kidogo changamoto kwa sababu nilikuwa sielewi chochote tofauti na vile nilivyokuwa kwenye basi, kwa sababu kwenye basi kazi yangu ilikuwa ni kusafisha tu, wachezaji wakishuka mimi nasafisha. Kwa hiyo nilivyokuja huku nikakumbana na vitu vingi kwamba kuna vifaa ambavyo natakiwa niviweke uwanjani kabla wachezaji hawajafika. Kwa hiyo vile ilikuwa kama changamoto kwa sababu baadhi ya vifaa nilikuwa sivielewi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumuuliza mwenzangu, hiki kinahitaji, ananiambia huu ni mpira, hii ni koni, hizi ni diski, hizi zinaitwa hivi. Kwa hiyo akanipata taratibu taratibu akawa ananielekeza. Baada ya hapo tena changamoto nyingine nilikuja kuipata ni kwenye kuandaa jezi za wachezaji. Kwa sababu nilikuwa najua labda kuandaa jezi za wachezaji ni jezi zikishakuja unatengeneza tu, kumbe ilikuwa ni Unaandaa size kwanza, ujue size za wachezaji kwamba huyu kuna ambao wanavaa medium, kuna wengine wanavaa small, wengine wanavaa large na wengine wanavaa XL. Kwa hiyo hiyo kidogo ndio ilinipa changamoto kwamba mchezaji huyu anavaa XL, mchezaji huyu anavaa medium. Na mimi nikajua kipindi kile kwamba kwenye kutengeneza jezi ni namba tu, kwamba unaweza kutengeneza namba zote zile, kumbe kila mchezaji anakuwa na namba yake. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini bahati nzuri Joseph Nzawila akawa ananifundisha, nikawa naelewa vizuri kabisa bila tatizo. Changamoto ya kufanya kazi na wachezaji ni pale ambapo unaweza ukatoa vitu, mipira yako umeipanga vizuri, wanakuja wanaipangua, au kuna muda mwingine unaweza ukagawa vifaa vimeenea vyote, mwingine anakuambia socks haoni, umempa vifaa vingine, labda kwa mfano kama tunasafiri, unamwambia bwana leo tutavaa labda white, yeye anakuambia mimi white sina na blue. Kwa hiyo ndio kwa changamoto na inanipa changamoto kubwa, kwa sababu nakumbuka kila mtu nimemgawia vifaa vyake vyote viko sawa. Kwa mfano labda t-shirt nampa t-shirt mbili, white na blue, jezi za mazoezi kuna white, kuna blue, kuna orange. Lakini ikifika muda wa mazoezi anakuambia labda leo anavaa white, anakuambia mimi white siioni. Matukio nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015 tulikuwa tuko Shinyanga. David Mwantika ndo aliniambia yeye kasahau jezi zake zote za mazoezi. Na bahati nzuri sasa tulichokuwa tunakifanya sisi kabla ya safari tunapanga jezi za mechi, tulikuwa tunachukua na jezi za dharura za mechi na jezi za mazoezi za mechi za dharura. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kitu ambacho kilikuwa kinatusaidia. Kwa hiyo alivyoniambia vile siku ya kwanza nikamwambia hapana, nakumbuka mimi nimekupa vifaa vyako vyote vya mazoezi. Akaniambia ndio, lakini sasa nimeangalia kufika huku Shinyanga mimi sivioni. Kwa hiyo bahati nzuri sisi tulikuwa tunatembea na vitu vya dharura ndio vikatusaidia, tukampatia akafanya mazoezi bila tatizo lolote lile. Kitu cha kwanza cha kufanya kabisa kama mimi msaidizi huwa, kwa mfano kama mazoezi ni saa 10, masaa mawili kabla mimi huwa nakuja uwanjani, nachukua vifaa vyangu vyote vya mazoezi naviweka pale, nachukua maji naweka pale. Kwa hiyo nikishafika pale, nikishatoa vifaa vyangu vyote, huwa namsubiri na wasubiri sasa walimu kuja kwa sababu ya maandalizi ya mazoezi. Na wakishafika wananiambia leo katika programu zetu tunahitaji labda diski seti 2, tunahitaji labda bipsi seti 4, tunahitaji labda koni pisi 3, tunahitaji labda lada pisi 4, na tunahitaji labda mannequin 6. Kwa hiyo wakishaniambia vile pale, kwa sababu niko uwanja wetu upo karibu na store yangu. Kwa hiyo nakuta natoa vitu vingine, kwa hiyo vingine kama sijavitoa, akishani pale maelekezo, naenda navichukua namwekea pale. Kwa hiyo sasa ananipa sasa mlolongo jinsi wa kuvipangilia kwamba leo nataka hivi, labda hii mannequin nipangie 4 upande huu, disk nataka rangi blue unipangie huku, white nipangie huku. Ndio kazi ambayo huwa anaifanya kit manager kwenye uwanja kabla ya walimu kufika na kabla ya wachezaji kufika. Ndio mimi nakuwa ni mtu wa kwanza kufika kabla ya watu wote. Maandalizi ya msimu mpya, kitu cha kwanza kabisa huwa kitu cha kwanza kuandaa huwa tunaanza kwanza kuandaa vifaa vya mazoezi. Tunahakikisha kwamba vifaa vyote vinapatikana kwa wakati. Baada ya hapo tukishajua kwamba vifaa vyote vinapatikana kwa wakati, swala linalofuata huwa tunakuja jezi za mazoezi. Kwamba jezi za mazoezi tunatengeneza kutokana na idadi ya wachezaji waliopo kwa msimu unaoanza. Kwamba kuna mwalimu mwingine anaweza akahitaji labda msimu huu unahitaji wachezaji 25, technical bench labda 10. Kwa hiyo tukishapata ile lile, kwa hiyo sisi wajibu wetu tunaanza kuandaa jezi za wachezaji, kwa sababu jezi za wachezaji hasa za mazoezi huwa tunatia namba, ila za mechi huwa tunatia namba na majina. Kwa hiyo tukishapata kuandaa vile vitu, kwa sababu kama sisi timu yetu ya Azam huwa tunaandaa vitu vya msimu mzima. Kwa hiyo kama jezi za mazoezi tunaandaa za msimu mzima, jezi za mechi tunaandaa za msimu mzima, na vifaa vya mazoezi huwa tunaandaa vya msimu mzima. Kwa hiyo pale kabla ya timu kufika, sisi tunahakikisha kwamba kabla wachezaji hawajafika wakute kila kitu kipo tayari. Kwa hiyo unakuta kama mchezaji mmoja akishafika begi lake moja anapata jezi za mazoezi pea 3, anapata t-shirt kama ni kala 2 au kala 3, anapata tracksuit kala 2, anapata labda short pants kala 2, anapata zile socks za mazoezi kala 3 kutokana na jezi za mazoezi kama ziko 3, kama ziko 2, kwa anapata idadi ya socks kutokana na jezi za mazoezi jinsi zilivyo. Msimu ambao nakumbuka siwezi kusahau ni msimu ambao tulikuwa na wale makocha kutoka Spain, kwa sababu huo ndio msimu ambao sitaweza kusahau, kwa sababu kitu cha kwanza tulikuwa shida inakuja kwenye upande wa lugha, kwa sababu kuna yule hasa yule fitness coach, kuna muda yeye alikuwa ananipa programu ya mazoezi ya siku moja kabla, alafu alikuwa ananiandikia kwa lugha ya Kispain kwamba anahitaji labda kesho anahitaji bipsi pair 3, diski pair 4, mannequin pair 3 na lada pair 2, lakini sasa alikuwa anaandika kwa lugha ya Kispain. Kwa hiyo ile ndio kidogo ikanipa changamoto. Na nilichokuwa mimi nakifanya sasa kwenye ile lugha, nilikuwa na Google kwenye simu yangu, Kispain napeleka kwenye English afu then na translate kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndio mwaka ambao sitakusahau ambao ni mwaka 2016 mwaka 2017 ndio msimu ambao sitousahau hapo.
Huyo ndio Hamis Jumapili, mtunza vifaa msaidizi. Wiki ijayo tutakuletea mtunza vifaa mkuu Yusuf Nzawira. Usikose. Katika kuhakikisha klabu ya Azam FC inaongeza wingi wa mashabiki, meneja wa masoko wa klabu ya Azam FC Tunga Ali amefungua matawi mawili mkoani Mbeya. Moja limefunguliwa Chunya, mji wa Mlima Njiwa, na la pili limefunguliwa huko Ilongo.
Leo tumepata bahati ya kwenda kutembelea makao makuu ya madini Chunya. Tupige nao story. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa bwana.
Bwana, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na una nafasi gani katika timu yako ya Azam Football Club?
Kwa jina naitwa Godfrey Mwasaka. Kwenye timu ni afisa habari wa mkoa kwa mashabiki wote wa Azam Umafi Mbeya. Tunawakaribisha katika huu mji wa Mlima Njiwa. Tutakuwa na uzinduzi wa matawi hapa. Tukishatoka hapa tutaelekea kule Ilongo kufanya uzinduzi wa tawi nyingine na vibe linaendelea hadi kesho.
Bwana, washabiki mambo vipi?
Sasa mambo safi blaza.
Bwana, nasikia mna msemo wenu mnasema timu bora, Timu bora,
Bidhaa bora. Bidhaa bora, mashabiki bora.
Bana, ninawaona na tunashukuru sana kwa jinsi na kwa namna mlivyotupokea. Bana, unawatuambia nini sasa watu ambao tumefika leo kwa mara ya kwanza Chunya?
Naambieni karibuni Chunya kwa mara ya kwanza na itakuwa mara ya kwanza. Leo tumeanza hapa, kesho tutapata pengine blaza.
Tawi hili la Mlima Njiwa limeanza kujengwa mwaka jana mwishoni, lakini kufikia mwaka huu tumekamilisha na tukaomba ridhaa kwa viongozi wa Azam ili tuweze kupata kulizindua tawi letu.
Timu ya Azam sio wa baba, sio wa babu tu, lakini pia tuko na kindergarten, tuko paka na watoto. Bana dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Daudi Rashid Maselea.
Daudi, wow. Bana safi sana. Hii jezi yako imekupendeza sana. Bana Daudi, unaipenda Azam?
Ndio.
Unaipenda sana?
Ndio.
Bana, na baba yako anashabikia timu gani?
Azam.
Azam. Mama?
Azam.
Wow. Unapenda mchezaji gani pale Azam?
Sopu.
Sopu, Abdul Suleiman Sopu. Bwana piga kelele kwa Sopu.
Kwa kifupi inasema ipokeeni Azam FC, jiungeni na Azam FC. Ni timu ambayo inaenda kukuleteni mafanikio, ni timu ambayo inakuja kukuleteeni furaha, ni timu ambayo itakuja kuleta kitu kikubwa sana katika nchi hii. Karibuni Chamazi, asanteni sana.
Nipende kuwapongeza viongozi wangu wa kijiji pamoja na wenzangu wa kijiji cha Mlima Njiwa kwa ushirikiano wao, jinsi walivyo ni sapoti. Najua tuko pamoja na tutafanya mengi zaidi ya haya, na wakubali sana wanangu, tuchape kazi.
Sisi kama klabu ya Azam FC tumekuja kwa kuhakikisha kwamba nembo ya klabu ya Azam FC inakuwa si kukua tu kwa ajili ya kufungua tawi na kuhakikisha kwamba tunatengeneza vipaji ambavyo vitakuja kutoka Mlima Njiwa kuja kwenye klabu ya Azam FC. Sambamba na hilo, nitumie fursa hii kwamba programu ya kufungua matawi tulianzisha miaka mitatu iliyopita, lakini la mwisho niwaambie tu kwamba sisi msimu unaokuja tutazalisha vitu mbalimbali, kwa maana ukinunua kitu chetu hutojutia. Na karibuni Chamazi Complex.
Nampongeza ndugu Rashid Mwaselela kwa kazi aliyoifanya, ni kubwa na ni nzuri. Imetutangaza watu wa Mlima Njiwa kwamba mpira kijiji cha Mlima Njiwa upo. Mimi kazi yangu nimepewa kazi moja ya kufungua tawi hili kwa siku ya leo, na siku ya leo tutaikumbuka tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2023.
Katika historia yetu ya wilaya ya Chunya, ili linakuwa tawi la kwanza kabisa kufunguliwa hapa katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, kijiji cha Mlima Njiwa.
Makofi.
Hili ndio tawi la klabu ya Azam FC.
Mchango 65. Makofi jamani, makofi, makofi jamani. Mbona machache jamani? Changilia, pigeni makofi jamani.
Nipende kushukuru uongozi wa kijiji cha Mlima Njiwa kwa kutukaribisha. Tunashukuru sana kwa mapokezi yao, tumefarijika na tunaamini ipo siku tunarudi tena hapa.
Azam FC wamekuja hapa kijijini kwetu kwa ajili ya kufungua tawi la Azam, na sisi kwa taarifa zao tumewapokea kwa mikono miwili na tumefurahia kwa ujio wao. Tunawakaribisheni sana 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 ndugu zetu viongozi wa Azam FC, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuungana na nyie kwa ajili ya hili tukio.
Niwapongeze sana na kuwashukuru klabu ya Azam kwa ujio wao wa kuja kufungua tawi Mlimanjiwa, lakini ujio wao umekuwa ni fursa sana kwetu sisi wana Mlimanjiwa, hususan shule ya msingi Mlimanjiwa, kwani wamekuja kujenga mahusiano mema na ushirikiano mwema katika jamii. Lakini pia wameleta zawadi hizi kwa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Niahidi kwamba sisi kama shule tutazipeleka zawadi hizi kwa watoto wanaohusika ili waweze kuona mchango na umuhimu wa michezo katika nchi yetu.
Kwa hiyo Azam tunaiombea baraka njema kwa Mwenyezi Mungu.
Azam FC kubwa, niwaambie tu watoto na Watanzania kiujumla waendelee kutuunga mkono kununua nembo ya klabu ya Azam FC, na sisi ni miongoni mwa makampuni ya Bakhresa wazalishaji wa vitu mbalimbali. Tuwaambie tuendeleeni kutuunga mkono na sisi tutafanya uwekezaji mkubwa. Tumeleta zawadi hii ndogo kwa lengo la kufanya bring back to community. Linazinduliwa tawi na tunarudisha shukrani kwa jamii. Niwaahidi tu kwamba mambo mazuri makubwa yanakuja. Sasa tumetumia fursa hii kukabidhi bendera ya klabu ya Azam FC, na shule hii ndiyo mtakuwa mabalozi wa klabu ya Azam FC. Tukiwa tunakuja kwenye shughuli zetu huko Mbeya, tutakuwa tunafika hapa.
Tumekuja kuwaunga mkono watoto zetu, wadogo zetu ambao wanasoma shule ya msingi hii ya Mlimanjiwa kwa kutoa chochote kidogo tulichokuwa nacho. Kwa kweli tunasema tunafurahi, tumefurahishwa na mapokezi na vile vile jinsi gani watu wa kijiji cha Mlimanjiwa walivyokuwa na hamasa juu ya kusupport timu yetu ya Azam.
Asante. Kwa majina naitwa Hekima Kawawa. Tunasoma shule ya msingi Mlimanjiwa. Tunawashukuru sana klabu ya Azam FC kwa kutuletea hizi zawadi. Asante.
Tawi la Ilongo lilikuwa na uzito kwa kufunguliwa na Vice Chairman wa klabu ya Azam FC Omari Kuwe.
Azam FC, tumeona urafiki wa kimichezo katika tawi hili la Ilongo kwa kualika ndugu zetu wananchi tawi la Uyole, tuwe pamoja. Michezo ni urafiki, michezo ni undugu. Mmefanya vitu vikubwa sana wana Ilongo.
Niwapongeze wanachama wa Azam katika tawi la Ilongo na Ilaji ambao wameungana kwa pamoja kuanzisha kitu kama hiki. Ninaamini karibuni sana Mbalali, karibuni sana kata ya Maongole, karibuni kijiji cha Ilongo. Na mimi nimefurahishwa na hili jambo. Naamini kwamba nilipokuwa napata mwaliko ni jua la kawaida sana, lakini sikutegemea lingekuwa na uzito kiasi hiki.
Tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kututhamini na kwa kujua kwamba michezo ni umoja. Asanteni sana wana Azam.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge niseme Mheshimiwa mbunge alipata mwaliko wa kushiriki hafla hii. Kwa niaba yake kama katibu wa mbunge kanituma nije nishiriki hapa. Kwa nipo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge. Niseme niwapongeze Azam tawi la Ilongo kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunaamini tutakuwa na ushirikiano kwenye michezo. Michezo ni undugu, ni ushirikiano, tutakuwa pamoja sote.
Tunaamini sasa Azam mnakwenda kukomaa kwa tendo hili, kwamba sasa mnapiga hatua. Hongereni sana. Nisiwe na maneno mengi, kina mama tunaweza. Azam na nyinyi mwanzishe mpira wa netball.
Kama mama diwani viti maalum, basi tutakuwa pamoja, nitawasapoti.
Risala la wanachama wa tawi la Azam FC Ilongo kwa wageni rasmi wenye uzinduzi wa tawi la Azam. Ndugu mgeni rasmi, viongozi, wadau, viongozi wa tawi la wageni waalikwa wote, tunawakaribisha sana hapa tawi la Azam FC Ilongo.
Kwa tunamkaribisha Vice Chairman wa Azam FC ili linakuwa tawi la kwanza kufunguliwa na Vice Chairman wa Azam FC katika mkoa wa Mbeya. Karibuni sana.
Ni jambo kubwa sana kuona Watanzania wanabadilika, watu wana dhamira la kweli na ni mashabiki wa kweli. Siku zote sehemu ambayo ina maendeleo lazima kuwe na mabadiliko. Sawa sawa. Azam oye! Kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Azam FC na management yote ya Azam FC, tunawashukuru sana kwa dhati wananchi wa kata hii ya Ilongo, na sisi kama sehemu ya Azam tutaendelea kuwasapoti na nyie muendelee kutusapoti, mtuunge mkono, muuze nembo yetu ya Azam, muitangaze nembo yetu ya Azam kuanzia mashuleni kwa watoto, vijana mpaka wazee. Nikiwa kama vice chairman wa klabu ya Azam FC, kwa lengo la kusapoti jitihada hizi, tutawapa seti mbili za jezi pamoja na mipira, tutamkabidhi yule kiongozi wao kwa ajili ya kuisapoti klabu yetu. Karibuni Azam FC, karibuni Azam Complex, muendelee kuipenda timu Azam ili tufike mbali zaidi.
Hadi kufikia hapo tunafikia tamati ya kipindi chetu kwa leo. Hadi juma lijalo. Kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.